Kwa jina naitwa Mr. Carl Israel najulikana, ni mwekezaji wa Mr. Kuku kwa miaka 2 sasa. Toka nimeifahamu Mr. Kuku niliifahamu kupitia WhatsApp, baadaye nikaja nikafahamiana naye muhusika mwenyewe, nikadadisi kwamba vipi na mradi unaenda vipi. Baada ya kufanya tafiti zangu nikajiridhisha mpaka nyumbani kwake, nikaamua kujoin for 2 years now. Kwa hiyo kwa kipindi chote hichi nimefanya naye ufugaji wa kuku na nimepata mara kadhaa faida yake, kwamba nilikuwa nikiona uhalisia wa biashara inayofanyika na sikuweza kutambua mpaka mwezi wa nne ilipotokea hii hali ya kwamba akaunti zimefungiwa, kwamba bwana anashikiliwa akaunti zake kwamba zimezuiwa na serikali kwa uchunguzi. Baada ya hapo tulikaa zaidi ya miezi 4 mpaka imefika mwezi wa nane tarehe 10 tukasikia amekamatwa na serikali kwa tuhuma za uhujumu uchumi na utakatishaji pesa. Lakini sisi ombi letu kuu hatukuyafahamu hayo. Serikali tunaiachia yenyewe ifanye uchunguzi wake unaostahili mpaka pale itakapothibitisha kwamba makosa ni yapi. Sisi ombi letu kwa serikali ni kwamba tunaomba, sisi ni wananchi na ni wananchi wanyonge ambao kila mmoja ametoa pesa zake kwa namna anazozijua. Amekuja pale kuwekeza ili apate kipato cha kujiinua, na kama rais wetu Magufuli anavyosisitiza, hii ni Tanzania ya viwanda, na pale tulikuwa ni kiwanda cha uzalishaji wa kuku, watu tukiwa tunafuga, na sasa kulikuwa kuna kiwanda kingine cha masuala ya chakula. Kwa tulikuwa tunainuka sisi vijana na wazee na wanawake walikuwa wakiinuka kupitia ule mradi. Naomba rais aliangalie kwa jicho la tatu kwamba niwasaidieje wananchi wangu ili waweze kuendelea na hii hali, na kama kuna kosa la kati ya mwekezaji au mwenye mradi, basi serikali imwajibishe huyo mtu mmoja mmoja, lakini si watu wote 4,500 kuumia kwa ajili ya mtu mmoja. Tungeomba Mheshimiwa Rais hatuangalie kwa hili kwamba wawekezaji hawa watu 4,500 kuna familia nyuma zinazotegemea. Unaweza ukashangaa 4,500 kuna watu kama milioni nyuma wanatuangalia sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuangalie kwa hilo kwamba sisi ni wawekezaji wanyonge na ni wananchi wako. Najua wewe ni msikivu na ni mnyenyekevu kwetu, tunakupenda sana na sisi na wewe pia unatupenda. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kwa hilo.